Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Tanasha. Team Tanasha bana wameweza kufurahishwa sana na kitendo cha OMAH LAY kuposti video kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha yupo na Tanasha Donna Oketch. Hicho kitendo kimemvutia sana, wakafurahia sana, wakasema yes, hii ndio maana halisi ya kumove on. Watu wanasema kwamba mwaka huu Diamond kwake maex wake wote wameamua kumtikisa. Yaani kama vile kumtikisa, wamemtikisa sana kwa sababu Zari alianza akawa anamposti mpenzi wake Dark Stallion, yule alikuwa anamuita Dark Stallion. Baadaye tukaona Hamisa Mobetto mara yuko na Rick Ross. Sasa hivi tunamuona Tanasha Donna Oketch yuko na OMAH LAY. Mambo ni moto sana, mahaba mahabani, mapenzi kama yote unajua. Wanakuambia sasa hivi Mondi itabidi aoe na yeye. Na kuna tetesi zinakuja za chini chini kwamba Mondi muda sio mrefu anaweza kutangaza ndoa, muda sio mrefu anaweza kutangaza, huenda inaweza kuwa Januari au mwaka huu anaweza kutangaza ndoa. Kuna za chini chini ambazo zinaendelea jamani, hizo hazijawa confirmed, lakini zipo chini chini, chini ya carpet. Mambo yakishakaa sawa, nadhani wanatugeza tutawaletea anamuoa nani, anafanya nini, hata kama wenyewe watakuwa hawajaposti, lakini sisi bado tupo tunazichunguza za chini chini. Muda sio mrefu tutatangaziwa kitu hiko, huenda ni Zari au huenda ni mwanamke mwingine ambaye tumjui, kwa sababu Diamond naye anastahili kupata mwanamke kwa sasa hivi, kwa sababu ana kila kitu nini, alafu hauna mwanamke inakuwa sio shikaji. Sasa Team Tanasha baada ya kuwa ameona hiyo picha, hiyo video ya OMAH LAY pamoja na Tanasha Donna Oketch akiwa beach, afu wapenzi hao wawili unajua wanapendana. Wakaja huyu hapa Zuhura akasema kwamba mood, anasema macho yangu jamani, au nyewe mnaona mimi hivi haya macho yangu yako sahihi au nyewe mnaonaje? Kama macho yake au macho yako yanaona kama anavyoona yeye. Yaani kwamba Tanasha na OMAH LAY wanakula maisha somewhere in Mombasa. Kweli wanasema kwamba je, wanasema kwamba uwi, mimi siamini kabisa. Hii ndo maana halisi ya kumove. Wanasema kwa raha zao, ila Hamisa ndio kampiga Diamond na kitu kizito proper, haamki leo wala kesho. Yaani hali ni mbaya kwa upande wake. Diamond Platnumz alijifanya yeye ndo gwiji wa magwiji, sasa kiko wapi? Anazidi kuumbuka kila kukicha. Wanasema kwamba sio akiamka, wanasema kwamba wanasema what God has bind together let no man separate. Vodo ishindwe. Wanasema kwamba wasio wanaongea Kijaruo hiki. Wanasema kwamba vile ulikuwa umekemea Team Master. Wanasema kwamba hizo posti mnazitoaga wapi jamani? Mbona mimi huwa sizioni? Ameposti OMAH LAY mwenyewe, kaposti OMAH LAY kwenye page yake Instagram. Kwa hiyo kama unataka kwenda kuangalia, nenda kwa OMAH LAY utakuta kule. Wanasema kwamba nasikia kuna mtu fulani ametutusi ati OMAH LAY hana pesa. Kenyans don't God dig, we create God. Watuachie OMAH LAY wetu, we shall make him rich as we enjoy big. Jamani, kaandika kitu cha ajabu sana. Kaandika mambo ya ajabu. Wasema kama du, I say mambo ni moto sana. Wasema kwamba we are not after money. Love wins. Hebu watu wache tafadhali. Tuko kwa sherehe kwa sasa. Wanasema kwamba the rich stars, we know them. They also have people who started from the bottom with them. Kwa hiyo sisi mtuachie OMAH LAY wetu hivyo hivyo, hata kama ana pesa tutapata pesa akishafika Kenya. Wanasema kwamba OMAH LAY comes from a very humble background. I love him with tea. Nawapenda sana akiwa pamoja. Wanasema yes, people expect you to love who they want. I love them together. Both don't like unnecessary attention in their personal life. Tanasha and OMAH LAY wako humble sana. Kila mtu ako busy na dream zake. Wanasema kwamba akaja kwamba it's the just dead come by me laugh out. Wanasema kwamba hiyo waachie do shosho. Wanasema kwamba you might think I know the actual size but look a sign hii simu okay? Okay. Wanaongelea mambo ya matusi jamani, hapa inakuwa sio poa. Wanasema kwamba ila Diamond safari hii kapigwa na kitu kizito kichwani. Wanasema kwamba Zuu mambo ni moto sana. Namuona Tanasha Donna hivi maana ni look yake kabisa hiyo. Au nyewe mnamuona nani hapo? Wanasema kwamba what I love to see. Wanasema kwamba mood. Wanasema kwamba sawa, it's okay. I had to screenshot and zoom. Anasema wacha we ti kama ti yetu. Yani yuko vizuri sasa hivi, ana date na mtu ambaye anajielewa, sio mtu wa makiki makiki kama tuliozoea kina Diamond Platnumz, wanataka mashofu kila wakati.
Sisi tumeshatoka huko, sasa hivi hatupo huko tena. Sio watu wa drama, sio watu wa kiki, watu wache. Wanasema kwamba Kenya tunafurahia sisi wenyewe. Wanasema sawa wewe T kama T, anasema yetu sote darling. Wanasema kwamba T O N serious fans of her will never, okay? T O N serious fan of her will never visit a useless page like yours, only if you have any. Wanasema kwamba wewe unasemaje? Sio kwamba sis come get this donkey before I use his ass. Wanasema kwamba if you are this chicken does not feed her. Jamani, unaweza kutukanana jamani, kwa nini? Makasiriko ya nini jamani? Tanasha kashapata mwanaume. Nitakiwa mvumilie, acheni hizo mambo jamani. Wasema kwamba mbona kama vile sielewi mimi hizi mambo zipoje? Mbona sielewi hizi mambo zipoje jamani? Kwa hiyo ndo kwamba kashapata tayari mwanaume wa kumfanyia ni aje ni aje. Kashapata sasa hivi. Kashapata, ndo huyo mnamuona OMAH LAY, wapo naye beach, wanakula maisha, wana enjoy ufukweni mwa bahari. Mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni mazuri pia. Wasema kama jamani, jamani, OMAH LAY katupiga na kitu kizito kichwani sisi wa Tanzania. Yaani hatujui tunaangukia wapi jamani. Yaani hata sijui nifanye nini jamani. Sijui hata niongee kipi. Wasema kama Diamond hivi yupo kweli hapa Tanzania au ameshahamia wapi? Penzi Kikohozi, naomba nimalizie jamani. Sema yani na Tanasha hapo fanya poa sana. Sio na mganda mtu kama unajua mila za kwenu. Sema kwamba kumekucha kumekucha jamani, say something nice. Sasa kwamba mapenzi tight kama kifuniko ya glass. Wanasema kwamba oho, kumekucha kutoana akili tena jamani. Wanasema kwamba I say hii account dawa ni kuripoti tu. Wanasema kwamba mautamu kwa pressure itoshe. Wanasema kwamba tayari kimeshaumana huko. Wanasema kwamba hongera sana Tanasha. Hii ni njia pekee ya kuonyesha kwamba ume move on. Wanasema Mondi mwaka wake huu habaki, lazima afe kwa pressure. Mara kamkataa babake, mara mamake achana na wanawake zake, mara kafanya nini nini, kila kitu mwaka huu Diamond kimeharibika. Sasa msitaki kuniambia kuwa ni wapenzi hawa watu, msitaki kuniambia kama hawa watu ni wapenzi, sitaki kujua. Sasa kwamba huko tushakanyaga kitambo sana tukaacha sisi watu wa Diamond Platnumz wanajikuta kama wenyewe wakisha tembea na mwanamke wakishamwacha hana ujanja tena, kwamba tumeshatumia kule na tumeshatoka, kwa hiyo mkeka kwa kutulia kabisa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka mtu tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.